Tusikizane. Kwanza tuko na ambaye amesimamia chama yetu ya DCP katika Nakuru County, ataongea kidogo. Simba, unaweza tu kidogo, anaitwa Simba Bore Karo, tafadhali ndio tukanake. Tuko na ambaye anasimamia wanabiashara wote katika chama ya DCP Nakuru County, amekuja, tumekuwa na yeye. Bore Karo Kega. Tuko na mwe pole mtukore muika niguo. Hii maneno yote pia niliambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua the same day ilitendeka, na tuko hapa kusema pole sisi wote tukiwa kitu kimoja. Mimi ningependa tu niseme mambo mbili tatu, ya kwamba familia, nilipata ripoti yenu na mkasema hamtaweza kungojea. Sisi tulikuwa tumesema watu kwanza washikwe, wale walifanya kitendo, kwa sababu sana sana serikali mtu tu akizikwa hiyo mambo inasahaulika. Lakini nikapata ripoti na mimi nikasema tutaheshimu ripoti ya hiyo uamuzi wa familia. Bora tu ile kitu tumesema tutafanya. Kesho tuliweza kuongea na bingwa, tumepanga postmortem ifanywe kesho Egerton. Tumetoa wakili wetu kama chama ya DCP. Tumetoa wakili. Namba 2, tumetoa daktari ambaye atakuwa pale kwa hiyo chumba ya kifanywa postmortem, anaitwa pathologist wetu ambaye atakuwa akishika mkono familia. Itakuwa namna gani? Hautakuwa au? So tutazika, tumekubali because lazima tusikie familia inasema. Lakini tutakuwa na ushahidi wa postmortem na pia wakili atakuwa. Kwa nini? Tuweka kwa hii maundu wega ituguo. Nimesikia wakati nimeuliza bingwa akaniambia kuna ripoti imekuja watu wameshikwa. Si tunaomba hivi serikali, si mambo yote ni mzuri kuweka kwa uwazi. Ikifika kesho, na hiyo si kazi yenu, hiyo mtu achie. Ikifika kesho, mheshimiwa na viongozi, tutaenda kwa OCS atuambie ni nani wameshikwa, watu wangapi, wameshikiwa wapi na wamefungiwa station gani. Tuweka. Ni mzuri kujua mtu ameshikwa wapi. Gũkũ ũguo rĩera-inĩ harĩa andũ anyite. Ndageria kũmũria ha amunyũka. Ndamuria mekũ. Andũ tũtũmone andũ matiuria kuna mecero. Na mone kana nĩ mũramamenya. So hiyo kesho tutauliza kama viongozi, please, we want before the burial. Si vibaya, tujue tu ni kweli kama wameshikwa. Ndio tu manyitwo andũ merere-inĩ nginya ti andũ mũngĩhota kũnyita na guoko. That's number one. However, tutaendelea. Kwa nini tunaweka wakili na kwa nini tutakuwa kesho kwa postmortem? Kwa sababu gani? Hii si jambo ya kwanza, ipo imetendeka. Si tutafanya hivi baada ya mazishi, familia ikipumzika siku kadhaa, wakili atakuja achukue statement. Na this time round, kifo ya Anthony, hiyo ingine pengine ilipotelea, juu hatukukuweko. Hii tutaenda kotini kustaki kifo kwa sababu ya kitu inaitwa compensation. Hiyo ni hautega mũndũ wa mbere nĩ tũgathiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũrĩha mũndũ ũrĩa woragwo, tondũ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kũgitĩra mĩoyo ya andũ na pia property ya watu. Hau twĩ hamwe. Serikali ndio iko na ruhusa na haki, na ndio maana mnalipa kodi. Ndio ukilala kwako, moyo wako na mali yako ikuwe protected by government. So tutaenda kustaki serikali, sisi mtu tutaenda kustaki serikali, tukingojea serikali ishike wale walifanya hiyo kitendo. Now, ya pili, nataka mnisikize vizuri. Nimeona mheshimiwa ameongea na ni vizuri, lakini mimi nataka kupropose the following. Mimi nitapropose, na ni mzuri mheshimiwa you are here na wewe ni senior. Mwamba uko hapa na wazee hapa na viongozi wa kanisa nawaona. After hiyo maneno, si tutaenda kusukuma serikali ishike wale watu walifanya vitendo. Si hii peke yake. Nimeambiwa hii mwaka, Robert Maina aliniambia hii mwaka ni kama visa 3 ama 4, si ndio? Na visa nyingine imesababisha pia watu kukufa, eti guo. So tunataka tupange ile itawezekana, ile iko na evidence.
Ah, hapa hakuna. Kuja tu.
Ndio maana tunataka kutufuate hii na mawakili na postmortem results, because postmortem results ndio itaenda kotini kusemekana aliuliwa akifanya ABCD na mifugo yake. Lakini I want to propose this. Andũ aitũ ndamũthaitha mbere ya Ngai ũrĩa watũmbire tũtigetĩkĩre kũigwo gakona-inĩ ka ũkabira. Mtu kama ameiba mifugo, yeye ni criminal, yeye ni mwizi. Mtu kama ameua, yeye ni muuaji. Hatutakubali. Mimi nimezaliwa Solai, mahali nilizaliwa katikati ya jamii zote za Kenya. Hebu tie Solai kuria. Mimi nilienda nursery school na jamii zote za Kenya. Nimelelewa Nakuru County. Hatutakubali kuwekezwa laini ya ukabila. Kile tutafanya ni kuhakikisha kwamba yule mtu alifanya kitendo ashikwe kama mhalifu. Na tuambie serikali lazima ishike mtu mwenye tunaona na tunajua ni nani. Number 2, sisi tutaenda kotini ku ask for compensation kwa mtu yetu. Na ya akili ya mwisho, mimi na propose hivi, ndugu zangu mnisikize vizuri. Tukimaliza hii maneno yote, nimeongea na viongozi wote wa Kalenjin wa kutoka Nakuru County. Tutakuja hapa tuongee mambo ya amani tukianzia na Njoro Sub County. Tutaongea.
Ukabila. Wacha tuseme mtu ni mwizi na ni muuaji. Tukomeshe hii mambo ya ukabila, hatutakubali. Unaweza chagua rafiki yako, huwezi chagua jirani yako. Hebu ndio kwa iko kweli. Si lazima tukuwe na amani. So after once, after mazishi tutakuwa. Mimi nimeongea na viongozi wote wale wanajulikana. Tukae chini na mheshimiwa hivi kama nasema vizuri na Mwamba, tuwe kuongea na jamii zote zenye wanaishi Njoro. Kwa hii mipaka yote, alafu twende Molo, alafu twende Rongai, ndio tuendelee mbele.
Mheshimiwa, tutafanya hivyo tukiangalia hali ya hewa.
Nitwarekia wega. Uweti wega.
Nitwakena no twakena.
Kwa haraka sana, kwa haraka sana. Chap chap kuja usalimiane.